Ushindi wa wanademokrasia wote, hata wale wasiopenda hizi movements ambazo zinafanyika kwa ajili ya kuboresha demokrasia katika nchi hii. Ile hali ya kwenda kupiga kura alafu watu wengine wanaamua kwa sababu wana maslahi na uchaguzi ni hali ambayo ilikuwa inaathiri kila mtu. Kwa hiyo huu ni ushindi wa wanademokrasia wote na wapenzi wote wa utawala bora. Lakini tatu, hii ni fundisho kwamba katika kupigania utawala bora katika nchi hii, katika kupigania demokrasia katika nchi hii, sio swala la mtu yoyote, sio swala la chama cha siasa, sio swala la TLS, sio swala la taasisi za kiraia, ni swala la kila Mtanzania. Kila mtu aangalie wapi kuna mapungufu, sheria gani ambayo ni mbovu. Mahakama hizi zipo kwa ajili yetu. Hao waliopo hapo, watumishi hao wanalipwa kwa ajili ya kodi ambazo tunazilipa. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake achukue hatua. Kwa hiyo miaka yote tumekuwa katika chaguzi ambazo zinaendeshwa na watu ambao hawako huru, watu ambao wana mamlaka, wana maslahi na hizo chaguzi. Kwa hiyo vijana wenzangu, wazee, taasisi mbalimbali, pale ambapo tunaona kwamba kuna shida ya kuboresha, tusilalamike, tusiogope. Hakuna mtu wa kumuogopa katika nchi hii. Hii nchi ni ya kwetu wote. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake achukue hatua. Changamoto za uhuru wa mahakama zipo. Pamoja na ushindi huu wa leo, hatuwezi kupuuza ukweli kwamba kuna changamoto za uhuru katika mahakama zetu. Isipokuwa kinachotufanya tufike mahakamani, kinachotufanya tuwe na imani kwamba tunaweza tukapata haki, ni kwa sababu tunaamini wapo baadhi ya majaji ambao wanaweza wakajisimamia. Lakini ukweli ni kwamba majaji wengi, mahakimu wengi hawako huru. Wanaweza wasiwe huru kwa sababu ya mwingiliano wa serikali, na wanaweza wasiwe huru kwa sababu ya rushwa na changamoto zingine. Lakini kiukweli kabisa napenda sana kushukuru mahakama hii kwa kutenda haki katika kesi hii.